You. I cannot wait to see you.
Nyinyi hapo mlokaa miaka 10 ijayo, wengine mtakuwa maraisi, wengine mawaziri, wengine wafanyabiashara, wengine maprofesa, si ndio? Lakini if you cannot make a significant change, whatever title you bear is almost equal to nothing.
Wewe usidharau kitu kwa sababu kila kitu ndani kinatoka ndani ya mtu. Kwa hiyo usije ukasema maana kusoma sijui kusoma masomo fulani utakuwa tajiri sana. Kama unataka utajiri, do business, invest. Lakini kusema tu kwenye kusoma utakuwa tajiri, haichagui masomo. Masomo yoyote tu unaweza kutoka. Tuko pamoja? Unaweza kutoka. Maana sasa nimesoma science, nimesoma art. Unaweza kujidai tu bana mimi nimesoma sijui kitu gani. Mwisho wa siku.
Kitu kingine ambacho nitaka kuzungumza leo ni opportunity is not monopolized.
Tunauliza about connection. Yaani nikitoka mwaka wa tatu hapa, ikusudi mimi nifanikiwe nipate kazi, lazima niwe na connection. Babu yangu ni nani? Baba yangu ni nani? Mama yangu ni nani? Lakini hicho kitu nakukataza kama kaka yangu, kama ndugu yangu, kama rafiki yangu. Huo ni uzembe katika kufikiria kama kijana. Tupo kwenye ulimwengu ambao wasomi tupo wengi na kama ndugu kila mmoja ana ndugu, si ndio hivyo? Kwa hiyo hatuwezi tukaajiri watu wote wanaomaliza chuoni kwa sababu wote wana ndugu hapo serikalini, si ndio hivyo? Kwa hiyo unachotakiwa ni kutengeneza opportunity wewe kama wewe.
Kimoja, mambo ya kufanya na kujifunza kabla hujaanza kuwa mjasiriamali. Wote hapa mtalalamika, unatulazimisha twende kwenye ujasiriamali wakati hatuna mtaji. Naomba niwaambie wote hapa mna mtaji.
Soma hiyo.
Wote, kila mtu ana mtaji.
We don't lack money. Okay? We don't lack money. We lack capacity. You are a graduate, umesoma animal science, umesoma air, but kuna some of the skills ukichukuliwa kupelekwa mtaani kuzifanya, you can't do that. Sasa
Nitazungumzia masuala matatu. Nitazungumzia swala la ajira, kuajiriwa, nitazungumzia swala la kujiajiri na vile vile swala la kuendelea na elimu zaidi ya juu. Kwa hiyo
Usifike mahali wewe uliyemaliza chuo kikuu unaamka asubuhi, unapiga mswaki, unakunywa chai, jioni inafika, kazi uliofanya siku nzima umechati tu.